Mtazamaji, huwa ni nadra sana kuwaona mapacha zaidi ya wawili wakisomea katika shule moja, lakini kwa shule ya wavulana ya Kapsabet katika kaunti ya Nandi inajivunia kuwa na mapacha nane, wote wanaosomea shule moja ingawa kwenye madarasa tofauti. Ni hali ya kipekee iliyosababishwa na mapacha hao kufanya vyema kwenye mtihani wa shule ya msingi na wote kupata nafasi kwenye shule moja ya upili. Hata hivyo, huwa si kazi rahisi kuwatambua mapacha hao kutokana na kushahibiana kwao kama shillingi kwa ya pili.
Shule ya Kapsabet Boys ina historia ndefu tangu ilipoasisiwa mnamo mwaka 1925. Ni shule ambayo imejizolea sifa tele, si kwenye ulingo wa masomo bali hata kwenye fani ya michezo. Lakini kuna kitu kimoja na cha kipekee ambacho kinaifanya shule hii kuwa tofauti na shule nyinginezo za kaunti ya Nandi. Nacho ni kuna wanafunzi wanane ambao ni pacha. Pacha wanne wakiwa kidato cha kwanza, ilhali pacha wengineo wakiwa kidato cha tatu, wote wakiwa ni wanafunzi wa shule hii.
We were blessed that in Form 3 we had a set of twins, and basically about these twins is something naturally which comes. Some of them were admitted as different individuals, only to discover that they were twins. Also, in Form 1 this year, we had also another set of two, and we see it as a blessing for the school.
Mshabaha wao wa karibu mno umekuwa kivutio kikuu kwao na kwa wanafunzi wengine, jambo lilopelekea usimamizi wa shule kuwaweka katika madarasa tofauti ili kuondoa ile hali ya kukanganyana. Wengi wamekuwa wakishindwa kuwatofautisha. Kwa mfano, Kibet na Kiprono ambao wote ni wanafunzi wa kidato cha tatu wakiwa kwenye somo hili la historia, wengi wakisema kuwa tangu walipokuwa kidato cha kwanza wamekuwa na mtazamo sawa kwenye mambo mengi yanayoshahibiana. Tunapouliza mtizamo wao kuhusu tofauti zao, walikuwa na majibu haya kuwahusu.
One day in school I was left. So it's like the teacher was coming around checking the roll call. I was not there. So that day I ended up to be caned actually. So he had to be caned instead of me.
For example, when you're doing, for example, if it is mathematics, you can just defeat me with 2 1 mark, or even English, I can defeat it with 3 2 marks. Yes.
Na kutokana na wengi kushinda kuwatofautisha baadhi ya mapacha hawa, wamebuni mbinu ya kujitambulisha kwa baadhi ya marafiki zao. Na kama sadfa, baada ya shule hii kuwasajili mapacha hawa, viwango vya elimu vya shule hii vimeongezeka maradufu kwa kupata alama 10.4 katika matokeo ya mtihani wa KCSE wa mwaka jana na kutawazwa nambari 13 miongoni mwa shule zinazofanya vyema na nambari 8 katika daraja la shule za kitaifa. Ahmed Darwesh, KTN Leo.